We are affected. Mwea rice mill, they want to sell it. And tunasema watu wa Kirinyaga, and we have refused. Watu wa Kirinyaga wawezi kubali Mwea rice mill imekuwa huko. Na mimi nataka kuuliza hii serikali ya Ruto. Moi alikuwa president, hakuuza parastatals. Kibaki hakuuza parastatals. Uhuru hakuuza parastatals. Why you, Ruto? Kama serikali haina pesa, sema one year only utauza kila kitu, hata manyumba yetu, kwa sababu kama we unataka kuuza Mwea Rice Mill, wamenituma kama chairman wa Jubilee, Mwea Rice Mill tutafanya demonstration in Kirinyaga. Mwea Rice Mill tuko na 45% shares, serikali iko na 50%. How can you sit down in Nairobi? Nyinyi wa mabunge, mimi ni support Mwenje, tafadhali wale wabunge hata kama ni wa Jubilee wale wamepotea njia, I'm going to tell them to resign, warudi kwa watu. Na kama mnataka kuuza Mwea Rice Mill, I will organize demonstration na nyinyi mtaona Kirinyaga ni Jubilee. Huko ground imebadilika, msifikirie ni vile mlikuja mkadanganya watu. Sasa watu wamechoka and they are not ready to sell Mwea Rice Mill. Hata Kenya Pipeline mkiuza, mnataka control petroli na petrol iko juu, tunataka irudi nyuma. Na wafanyi kazi vile koti imesema it is unconstitutional kukata pesa ya nyumba, msilipe pesa. Na mimi nimesema kama chairman wa Jubilee, msilipe pesa.
Thank you, Chairman. Members of the press, my name is Angel Mbuthia. I'm the chairperson of the Youth League of this great party, Jubilee Party. And I want to remind young people that tuliambiwa tutawekewa pesa mfukoni, tuliambiwa mpango ni bottom up, but tuli short change. We were short changed. And farasi wawili wakipigana nyasi wanaumia, na sisi ndio tunaumia zaidi, zaidi, zaidi. But what we are saying as a party is that we are going to work with young people moving forward. We are going to embrace the spirit of young people as we've had. We are going to ensure that we have membership drives for young people across the country and ambitious young leaders of this country. Please show up and step up, because we are going to be running with the Jubilee Party, because that will be the party to be. Thank you so much.
Okay. Haya, asante. Ndugu zetu, yangu si mengi sana, sijui kama niseme na Kiswahili, Kikuyu, nini. Unajua hiyo yote mimi najua. Kwanza mimi naweza kusema tu Wakenya kwa jumla, haya mambo ambayo mnaona kodi, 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 lipeni kodi. Kodi inaundwa hii, kodi inaundwa ile, kodi inaundwa ile. Wakenya tumeanza kuona ya kwamba hii si kodi ya kutusaidia. Hii ni kodi ya siasa. Na mimi nataka kusema mbele ya viongozi hawa ambao wako hapa, pesa ambazo zinaundwa, na ninyi watu wa magazeti muone na muangalie, mimi najua mnajua kuangalia, ni pesa za kampeni ya 2027, kwa sababu Wakenya wamejulikana ni watu wa kununuliwa na pesa ndio waweke kura pale inatakiwa. Ukora huo tumeugundua na hatutaendelea. Na nĩngwenda kwĩra andũ aitũ, tondũ andũ aitũ nĩo matuĩkaga nĩo marehire thirikari ĩno, atĩ mũconoke na tũconoke, ona ndĩho njonoke, atĩ tũratuĩka nĩ ithuĩ twarehire thirikari ĩno, na thirikari ĩno nĩguo ĩmũhatĩrĩirie magoti ĩkongerera, magoti ĩkongerera, ciana ona itirathoma, atumia o mũthenya o mũthenya nĩ mathĩna ma karamu ma ibuku, maũndũ nĩ maingĩ mũno mathũkanĩtio nĩ mũndũ ũyũ. Na niĩ kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ aitũ nĩ atĩ ũkoro ũrĩa mwĩnaguo, ũkoro ũrĩa mũrekwo, mũhano andũ arĩa a Isiraeli arĩa ti Ngai wamatwarire Misiri, nĩo metwarire. Mũthenya ũrĩa mendirie Jusufu Misiri, meciragia harĩa thũ ĩikagio nĩho ĩgũaga, noguo metwarire Misiri o ene, tondũ rĩrĩa kwagĩire ng'aragu nĩguo mathire Misiri. Ona inyuĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya, ndĩrenda kũmwĩra ũguo, particularly rũrĩrĩ ndĩraria ũguo ndĩraria, atĩ nĩ inyuĩ mũretwarire Misiri ĩyo mũrĩ ũmũthĩ. Menyai nĩ inyuĩ mũretwarire, mwĩrutei Misiri ĩyo ũmũthĩ na gũtonya ciama cianyu, tondũ hatirĩ handũ mũngangĩ mũngĩhotanĩra. No mũthire kĩama kĩrĩa gĩkũmũteithia, kĩama kĩrĩa gĩkũmũruta ũkombo-inĩ ũcio, tondũ ũcio nĩ ũkombo mũretwarire. Ndikwenda kuongerera maũndũ maingĩ mũno.
No ndĩrenda kuga atĩ akorwo kũrĩ andũ marathũkirie bũrũri ũyũ, nĩ andũ acio maratire makĩrwo Mount Kenya, andũ a Mount Kenya, andũ a Mount Kenya. Nĩ tũronie nĩ ithuĩ tũrathũkirie na tũtigathũkia rĩngĩ. Unda mwĩharĩrie nĩ mũkũinũka mwende kana mũikare.
Okay. So thank you so much. Today I'm so happy and I'm so thankful to our party leader for the direction he has given the party. We need to revive the party. Tunakuja mtaani mashinani ku make sure tunawasha moto ya Jubilee. This is the party of the future. This is the party yenye na carry our hope. We are thankful the president has heeded to our call. Hii nchi imepelekwa vibaya sana na our party leader amesema atakuja aturudishie hope ili tuweze kupanga hii Kenya. We correct all the mistakes that are happening. You cannot imagine a regime that is saying wanataka kuuza KICC. Mahali sisi tumezaliwa tukienda kupiga picha hapo KICC. KICC kwa hadi kwa picha ya pesa ya Kenya. Are we going to reprint the money if you are going to privatize KICC? Some of these decisions hatuwezi kubali. The high cost of living inatusumbua. And what they can think of ni kuuza Kenya Pipeline Corporation ambayo ikiwa na mtu private, sasa ndio bei ya mafuta ita skyrocket. Si ni kweli? So we cannot allow them to be selling these parastatals. A regime can only last for 10 years, but this is our national heritage and it will last years and years to come for our future generation. So mimi nashukuru sana Jubilee, and we are coming mtaani. Na mavijana pia mkuje Jubilee, tusukume hii chama pamoja. Thank you so much.
Thank you very much. Wait, iko juu. Asante sana. Mi naitwa Wanja. Nitasema vitu mbili tu. Ukitaka kujua government vile iko, uchunguze vile ina treat watu wa chini, wazee, watoto, wamama, watu disabled. Hii government imefrustrate hadi watoto. Nilisikia katoto kamoja kakisema government imetax marks zake za KCPE, mtoto akipewa marks sijui 400, government inampea 300. Surely Kenya Kwanza mmefrustrate sisi watu wazima, sasa mmeendea watoto. Issue 2. The day after tomorrow, 3rd of December, ni International Day for People with Disabilities. Mheshimiwa Nderitu ameongea kuhusu a grand disaster. Hii grand disaster imeaffect sana marginalized people, wale watu hawana source of income, and therefore tunaambia Kenya Kwanza, please, you are as strong as your weakest link. Tuko disappointed na nyinyi, and indeed you are a grand disaster. Asante.
Thank you. Thank you.